Ikiwa bado kesi ya wale waliofanya mauaji kwa mtoto mwenye ualbino Asimwe Novat ikiwa bado inazidi kunguruma kwenye baadhi ya mahakama, sasa watu 9 wamefikishwa mahakamani wakishtakiwa kwa kosa la mauaji ya kukusudia ya Asimwe Novat mwenye umri wa miaka 2, mtoto mwenye ualbino, akiwemo paroko msaidizi Elipidius Rwegashora wa parokia ya Bagandika wilayani Misenyi mkoa wa Kagera. Washtakiwa hao wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba na kusomewa shtaka la mauaji ya kusudia ya mtoto huyo. Asimwe aliporwa kutoka kwa mama yake Mei 30, 2024 na watu wasiojulikana wa nyumbani kwao saa 2:30 usiku katika kitongoji cha Mbare, kijiji cha Burumula, kata ya Kamachumu, wilaya ya Muleba. Hata hivyo, Juni 17, 2024 mwili wa Asimwe ulipatikana ukiwa umetelekezwa kwenye mfuko wa karatasi chini ya karavati kwenye barabara la Ruhaga Makongora kwenye kitongoji cha Malele, kata ya Ruhanga. Juni 18, 2024 alizikwa nyumbani kwao. Washtakiwa walifikishwa mahakamani siku ya leo Ijumaa Juni 28, 2024 ambako Jamhuri imefungua shauri la mauaji ya kukusudia namba 17740 ya mwaka 2024. Washtakiwa wamesomewa mashtaka na mkuu wa mashtaka mkoa wa Kagera Waziri Magumbo mbele ya hakimu mkazi Elia Pokea Wilson. Mshtakiwa namba 1 kati ya kesi hiyo ni Elipidius Rwegoshora ambaye watuhumiwa waliokamatwa na jeshi la polisi walitajwa kuwa paroko msaidizi wa parokia ya Bugandika. Mshtakiwa wa pili ni Novat Venant ambaye kwa mujibu wa ripoti ya polisi ni baba mzazi wa Asimwe. Washtakiwa wengine ni Nurdin Masudi, Ramadhani Celestine Liegangila, Alphonse Dastan Bruchard, Fawisi Athumani, Gosbet Likadi na Desdel Evaristig, wote wakazi wa wilaya Muleba mkoani Kagera. Magumbo baada ya kuwasomea mashtaka dai mahakamani hiyo haina mamlaka ya kisheria kusikiliza shauri hilo, hivyo washtakiwa hawatakiwi kujibu chochote mpaka watakapofikishwa mahakama kuu. Hakimu ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 12, 2024 shauri itakapotajwa tena. Washtakiwa wote 9 wamepelekwa rumande katika gereza la wilaya ya Bukoba. Mimi ni Ezekiel Mtwero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.